Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kusah ameweza kumjibu Aunty Ezekiel baada ya Aunty Ezekiel bwana kuwa amekuja kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole kuwa ameposti interview ya Kusah, ambapo Kusah aliulizwa kwamba vipi collaboration ambayo ipo inasemekana ipo kati ya Kusah pamoja na RUBY, ambapo Aunty Ezekiel alisema kwamba hiyo collab haiwezi kutoka kwa sababu RUBY bado hajiheshimu. Lakini Kusah akawa amesema kwamba yeye ni mwanaume, anajiheshimu, yeye ni mwanaume na ana maamuzi yake. So akasema Mama Nono hawezi kumpangia, yani Aunty Ezekiel hawezi kumpangia Kusah nini cha kufanya. So akasema collabo iwe isiwe, lazima collabo itatoka, iwe isiwe, lazima collabo itatoka. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa huyu Kusah amezungumza hivyo,
Kwa nini? Sasa si tumeona unavyoonekana collab haitaweza kutoka. Kwa nini? Sasa si tumeona bi mkubwa akapiga block. Mkubwa akapiga block vipi? Lakini mimi ninafanya kazi na mimi ni mwanaume pia. Kwa hiyo hamna kinachoshindikana kwenye kazi. Mimi mama Nono hawezi kunicontrol, ni mwanamke wangu, atabaki kuwa mwanamke wangu. Na muda mzee akiamka ananisalimia ule shikamoo baba. Hana hiyo kauli kwangu ya kuniambia kwamba wewe fanya hiki afa iko sawa nikafanya. Kwa hiyo kazi itafanyika atake asitake.
sasa baada ya Kusah kuwa amezungumza hivyo, Aunty Ezekiel akaja hapa akamjibu Kusah.
Itaweza kutoka. Unavyoonekana collab itaweza kutoka. Unavyoonekana.
Hii mbona haitoki? Hapa Aunty Ezekiel akaja akamjibu Kusah kwa kumwambia nimekaa pale kama hiyo kolabo itatoka. Sasa baada ya Kusah pia kuwa ameiona hii comment ya Aunty Ezekiel kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ndo kaiposti hiyo interview ya Kusah amefanya pale Wasafi kwenye kipindi cha Refresh. Sasa Kusah baada ya kuwa ameona comment ya Aunty Ezekiel kwa Juma Lokole kwamba amekaa pale kama hiyo kolabo itatoka, basi sio Aunty Ezekiel. Kusah amejitokeza kwa Aunty Ezekiel na by the way amemtagi Aunty Ezekiel, alafu nakuja na kucheka na kucheka sana na kumwekea emoji ya love. Kumwekea emoji ya kwanza love, ya pili ya love, ya tatu ya love. Emoji tatu za love. So amecheka na kumwekea emoji za love kwamba manake ni nini hapa anakimaanisha Kusah? Kwamba Kusah labda alikuwa anazungumza kwa utani kwamba yeye bwana hawezi kumsaliti mwanamke wake, au amecheka kwamba kwa kila ambacho Aunty Ezekiel kaweza kukizungumza, kwa sababu Aunty Ezekiel amesema kwamba nimekaa pale, hajaweka emoji ya kucheka, hajaweka nini, kwa maana yake ni kitu ambacho kiko serious, kwamba Aunty Ezekiel labda Kusah amecheka kwamba Aunty Ezekiel bwana usichukie, bali nilikuwa tunataka labda kuongea na nini kuonesha umwamba, kwa sababu Juma Lokole pia amesema hapa kwamba kajibu kiume, lakini hawezi kufanya kolabo kamwe kama Aunty Ezekiel hajatoa ruhusa. Unaona bwana. Sasa hapa Kusah kuja kumchekea Aunty Ezekiel kwa kile ambacho Aunty Ezekiel ameweza kukikazia kwamba yeye sana anasema Kusah atatoa hiyo kolabo, nimekaa pale tuone kama hiyo kolabo itatoka. Unaona bwana. Sasa Kusah kuja kucheka na kumwekea ma emoji ya love, amecheka na kumwekea emoji ya kupenda. Anamaanisha nini hapa? Sitaki kujua. Niambie kwenye comment section. Labda utakuwa umejua kitu gani ambacho Kusah kakimaanisha. Pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba collaboration shikamoo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anaona Mama Nono kalaiki, lakini haja comment, hajapenda. Kwa sababu kwamba subiri afike nyumbani kama atasema aliyoyasema. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mkeo ni, anasema kwamba kwani mkeo ni nani? Kwamba kwani mkeo ni nani? Si Kusah anafanya kazi. We waacha ujinga bwana, pumbavu zako. Wacha kuingilia mambo ya watu. Aunty Ezekiel amzuie Kusah kufanya kazi kama nani yeye? Naona bwana. So hapa maana yake anamwambia Juma Lokole kwamba kwani mkewe ni nani? Kwani mkewe ni nani? Sasa kwamba hiyo ni kazi. So Aunty Ezekiel hana mamlaka kumwingilia Kusah kwenye kazi. Naona Bwana. Yakaja akasema pia kwamba ila Kusah naye jamani, kwa sababu kwamba hadi wanaume wameanza kufanana, hadi wameanza kufanana na Mama Nono, kwa sababu kwamba hiyo ndo maana halisi ya wanaume. Na huyu akaja akasema kwamba usikute kiki tu Mama Nono na mama, kwamba Mama Nono na Mama Nunu kugombana. Yakaja akasema pia kwamba sasa yeye ni mwanaume halisi na sio shoga. Lushoto oye. Yakaja akasema shikamoo baba. Kwamba bwana Aunty Ezekiel sometimes waga anaamka asubuhi kila siku anamsalimia shikamoo baba. Huyo akaja akasema marahaba mwanangu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba endelea kufia meni mdogo wangu. Yakaja akasema mishavu kama mimba ya chura, kwa sababu kwamba huo ndo wanaume Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nimeipenda hiyo, Aunty Ezekiel ana hali gani huko? Kwa sababu kwamba kwa nini bibi mkubwa? Kwa nini bibi mkubwa jamani? Kwa sababu kwamba vizuri sana anti. Yakaja akasema na itafika kama shabiki zao RUBY na Kusah, na itafanyika kama shabiki zao RUBY na Kusah. Kwa sababu kwamba safi kabisa Kusah, bibi sijui ataweka wapi sura yake. Yakaja akasema pia kwamba huo ndo wanaume sasa, mwanaume anatakiwa asimame kama mwanaume. Kwa sababu kwamba anajikweza tu hana lolote. Kwa sababu kwamba comment za waja kwamba akifika getini anapokewa na kofi na kichwa. Yakaja akasema safi kwanza kana hasa kwamba kwanza kana vishilingi 200 vinamtosha, asikubali kupangiwa. Mwingine pia akaja akasema DJ niletee RUBY singeli ya oya wahuni, niwape story ya Hasani. Akaja akasema Kusah amesema hata kama amefungwa akaona voice ya kwamba hata kama amefungwa akaona voice ya kiume. Akaja akasema leo kajikaze ili aonekane mwanaume, akirudi nyumbani ajisweke kwenye kabati aliye kwanza. Yakaja akasema RUBY ataingia uwanjani na nyimbo zake na nyimbo yake ambayo inaitwa Unajikuta Wewe Nani, tumpe uwanja RUBY.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.